Bwana, niko na Mnandi, shabiki kindakindaki kwa kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari.
Naona furaha kweli kweli.
Na furaha pamoja, furaha yangu sio kubwa kivile kwa sababu timu imeingia sio kwa ajili ya kucheza mpira, imeingia kwa ajili ya kuikamia Simba, kuwatoa mchezoni ili mradi kufanikiwa kuvuka kwenda fainali, lakini mwisho wa siku alopangiwa kwenda ndo kafanikiwa kwenda. Pamoja
Kwamba Singida waliwakamia sana.
walikamia sana. Hasa timu inapewa kadi za njano 10. Mimi toka nafuatilia mpira sijai kuona, lakini kwa mara ya kwanza timu inapewa kadi za njano 10. Na maana kasoro mchezaji mmoja ambaye ni goalkeeper tu. Hasa hiyo timu imekuja kucheza mpira, imekuja kuikamia Simba. Lakini mwisho wa picha mpira unaisha, wanamvamia mwamuzi kwamba kaongeza zaidi dakika. Hizo dakika zimeongezewa wote, kwani nyinyi mkifunga goli kwenye dakika hizo ina maana ingekuwaje? Lingekataliwa. Kwa hiyo kikubwa wa Tanzania wengi wameenda pale ili mradi Simba atoke kwenye mashindano aende Singida, ili mradi watu wakajipigie vizuri kama mwembe wao wa uani. Lakini matarajio yao hayakuwa hivyo. Ni waahidi kwamba sisi wote tumepitia kupata tohara, ni suna. Ngariba siku zote huwa anatangulia kwenye sehemu maalum ya kumtahiri mwana, kumtahiri mtoto au kumtahiri mtu ambaye anatakiwa awe sawa, atakiwa mkubwa. Lakini mwisho wa siku mwali katangulia kumsubiri Ngariba. Hiyo haijawahi kutokea, sasa ndio imetokea. Kwa hiyo Ngariba akifika pale maajabu yake yatakuwa makubwa na
Bwana Onana siku ya leo ametolewa kabla mchezo kuisha. Kiwango chake umekionaje?
Onana alifanya matukio mawili makubwa. Alimvisha mtu dalizi, akasababisha kadi ya njano, akampiga mtu tobo, ambaye ile mambo ya kuzalilisha aliyafanya. Lakini mwisho wa siku Onana alishindwa kuonesha kiwango chake moja kwa moja, kwa sababu wachezaji kama nilivyokuambia wameingia kwa ajili ya kukamia. Na sisi tumewasajili wale wachezaji sio kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Tumewasajili kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sasa mwisho wa siku ukitumizia wale wote inakuwaje? Leo hiyo Nongo ameona ametoka akiwa anachechemea. Siwezi kama tunaweza tukampata kwenye fainali. Kwa hiyo manake wale waliamua kuja kutumizia wachezaji wetu. Walitumwa ila tumtaje Onana kawatuma. Lakini mwisho wa siku alowatuma wamwambie sisi tumekuja. Tumekuja tena wao wakiwa hatujui kama sisi tumekuja saa 8 ya usiku, wao wamelala, sisi tumeshafika eneo la tukio.
Bwana, tuma salamu Jumapili fainali ngao ya jamii, Young Africans wako pale wanawasubiri.
Yaani nawaonea huruma sana. Ndio maana nimetolea mfano wa Ngariba. Siku zote Ngariba huwa anatangulia jandoni, mwali anafuata. Lakini mwali katangulia jandoni, kinachofuata nini? Ataenda kumtairi kwa roho mbaya, kikatili, manake amekeuka mila na desturi za utaratibu wao Mangariba. Kwa hiyo akaya akijua kiama chake kikubwa, kwa sababu hata mabandani tulipokuwepo sisi wanasema Simba amebebwa, Simba amebebwa. Sasa Simba kama kabebwa, hizi kadi za njano zote za nini? Na lafu za wazi zinaonekana. Kweli Simba kabebwa? Sasa tunawaambia kama Simba kabebwa au katembezwa kwa miguu, kachechemezwa, tukutane Jumapili. Maajabu utayaona. Nilikwambia kile kitimu kilichopelekwa na kivula vumbi kimenasa juu ya mti. Kwa bahati nzuri tulivyofika tumekiona, tumekitungua, tumekishusha. Tunakimaliza Jumapili.
Jumapili Hafiz Konkoni yuko pale, Maxi
Jumapili tunakimaliza. Bwana wewe, kama Konkoni mbona jana sikumuona? Huyo unamuita wewe, mimi namuita Koni.
Nzengeli,
Max nani? Lungu Max. Sasa Lungu Max umeona jana katoka nje kidogo pale, mwenzake tayari shughuli imeisha. Sasa sijui mechi ngapi yule. Huyo mashudu, yani makapi ya alizeti.
Skudu.
Mapema tu. Kapewa mwili tu shughuli imeisha. Hamna kitu mule, vile vote vizee. Sasa mzee wa miaka 100 unamtaja hapa yuko wapi? Wewe unamtaja Konkoni miaka 100 yuko wapi? Umemwona? Kagusa mpira jana, alikuwa kwenye sabu.
Nasikia mmefurahi sana Skudu kuumia.
Sasa tufurahi na kitu gani? Yule kaja kwa ajili ya kupanda mipira. Hapa mashamba hakuna kupanda mipira, mashamba hapo Brazil, hapa wamefeli, wamemuingiza cha kike. Kuna mashamba hapa kupanda mipira. Sasa kajaribu imeshindikana. Kapewa mwili unamuona ule pale dakika 5 tu katoka. Umeona? Sasa ule Max ndio anayofuata. Muda wote ule naye wanamkosa. Kwa hiyo vile vizee vote vitaishia benchi. Sasa watakuwa na nani pale? Nakwambia wale tutapiga kuliko ngoma. Tutapiga kama roba linawekwa mahindi mpaka linachanika.
Mtapiga?
Tutapiga kama roba la kupigia mahindi mpaka linachanika, sio ngoma. Ngoma si unaionea huruma? Wale tutapiga kama roba la kuwekea mahindi.
Mnandi.
Ndio nakwambia, nilikwambia mapema. Engineer na mwenzake Elfati nani yule? Nani huyo makamu wake mwenyekiti?
Haji, Fati.
Elfati Haji si nani? Wapeleke kile kitimu Zanzibar, hawajatangaza ligi yao, lakini mpaka sasa bado wanakiweka hapa. Kilichokuwa kuta sasa ndio hiki. Mtoto akililia wembe, mwache umkate. Na wembe wenyewe sio Maxi, wembe wa zamani Topazi, wanaivaa Topazi.
Bwana, tumzungumzie goalkeeper Ali Salim. Siku ya leo ameokoa mkwaju wa penati. Kiwango chake yule ambaye alicheza klabu bingwa barani Afrika akafungwa mikwaju ya penati, lakini leo ameonyesha uwezo. Unamzungumziaje?
Ya mimi kwa binafsi ni mtu wa mpira, siku zote huwa napenda kusema ukweli. Ali Salim mpaka sasa wapo mashabiki wa Simba na wanachama bado hawamkubali Ali Salim. Wanasema kwamba bado mdogo, uwezo wake mdogo. Nimwambia siku zote hata wewe Manula msingempata nyinyi bila kuaminiwa. Kitu chochote lazima kiaminiwe ndio kifikie hatua hiyo. Wewe mtoto unamfundisha lakini umfundishi kwa vitendo. Unamaanisha atajua huyo? Kila siku maka atabaki kusoma darasani kama umfundishi kwa vitendo. Watu sio wanasomea driving kule wa magari, lakini mwisho wa siku bado wanafundishwa kwa vitendo. Kwa nini? Wakisoma pale kihitimu si waende wakapewa magari wakaendesha. Kwa nini wanafundishwa tena kwa vitendo? Sasa wao walikuwa hawataki kufundishwa kwa vitendo. Simba tumemlea yule mtoto wetu mwenyewe na tunamfundisha wenyewe kama tulivyomlea Mkude na wengine. Tumewafundisha mpaka wamefikia pale walipo. Kwa hiyo na Ali Salim anaonesha kwamba Simba ni kipaji cha kulea watoto. Ya.
Watu mtegemee kumuona kwa Tanzania One maybe.
Haina ushaka. Unaona kavana namba ngapi?
Amevaa namba ngapi? Sio namba 1. Maana yake Tanzania 1. Ina maana Manula namba 2 anakuja. Watu wategemee makubwa kutoka kwake.
Bwana Luis Jose Miquissone pia siku ya leo tumemwona pale kacheza takriban dakika 20. Kiwango chake je, ni yule yule au vipi?
Angekuwa sio yule yule jamaa asingekatisha uwanja kwenda kumkumbatia na kumng'ang'ania atoke naye nje. Au si umeliona tukio mwenyewe lile? Kamng'ang'ania kabisa kwamba mkinitoa Benjamin Mkapa.
Ile tukio la Benjamin Mkapa.
Kunitoa hapa mimi nitoe na Luizi wangu nitoke naye nje, sio humu. Wakati mchezo bado unaendelea. Kuonyesha kwamba mapenzi kwa ule mtu amefanya makubwa na amerejea, atafanya zaidi ya yale. Atafanya zaidi ya yale kwa sababu Simba tukusajili kwa ajili ya ligi. Tumesajili kwa ajili ya kimataifa na watu majibu leo wameyaona. Watu wanapewa kadi za njano 10, kuna nini hapo? Na maana ungepeleka kupewa umeme si timu ingeisha ile. Lakini mama akafanya hisani tu kwamba mnacheza na klabu kubwa, mmekamia sana, lakini nitawapa njano tu kama onyo. Siwapi ile adhabu kubwa. Lakini walikuwa wanakula umeme pale hata watu watano.
Bana wanasema kwamba mmebebwa pia. Nafikiri umesikia hivyo. Watu wengi sana wanasema kwamba mmebebwa kutokana na maamuzi ya referee. Kwako hili limekaje?
La swala la kubebwa natakuwa wazungumzie kwa nyanja tofauti. Kubebwa unategemea mama lazima akubebe ndio uje kuwa mkubwa. Lakini unapokuwa mkubwa huwezi kubebwa tena. Maana utajibeba mwenyewe. Sasa sisi tumebebwa kwenye kipande gani? Kwa sababu wao walikuwa watutaki sisi. Sawa, waandike barua wapeleke bodi ya ligi. Mwaka huu kama nilivyokuambia kuna timu 6, maana moja imejionyesha leo. Dakika zimebaki chache wanashangilia, wanaamaanisha kwamba waliandika barua lakini barua yao hawajajibiwa na hawatojibiwa kamwe. Tutakutana nao na tutapiga tu kama nilivyokuambia. Yaani ule kama mwembe wetu wa uani, kila ukizunguka unaenda kuchuma embe moja unatafuna. Ukizunguka mpaka unaisha, hazianguki zote, unaishia kuangua juu zile. Zile zote tunaishia kuangua juu. Tumeshaamua mwaka huu kwamba wao wakisema sisi tumebebwa tuko tayari. Mama sisi katubeba mpaka tumefikia umri huu, hatutaki kubebwa tena. Wao saizi wanalia kwa mama wasaidie na kawasaidia, wamekuwa mabingwa misimu miwili. Wajiandae msimu ujao, tumekuja kivingine. Tuna silaha za hatari.
Mmepania kweli.
Tumepania kweli kweli na wenyewe wanaona. Timu inapigwa kadi za njano 10, si masiala hayo. Hiyo timu ya mpira au tennis hiyo? Huu mpira wa miguu bwana. Umeona?
Bwana Mnandi, tuzungumzie pia Boss Mohamed Dewji. Umeona tweet zake bwana? Anasema ya kwamba wana Simba ninawapenda sana, ila naomba kulalamika, nimeomba tiketi za VVIP kwa ajili ya mtoto wangu. Kamati ya mwenyekiti Salim Try Again pamoja na mwenyekiti Mangungu wamenikatalia. Hii imekaje bwana?
Aha, yani kuingia na mtoto uwanjani. Jambo hilo nadhani lilitokea kwenye msimu uliopita ule, ukiacha mwaka jana uliopita. Sawa, Mangungu alilalamika na Babla alizuiliwa, kumbukumbu yangu aliingia na watoto. VIP uruhusiwi kwenda na mtoto. Mtoto unaingia naye kwenye nyanja nyingine kule, majukwaa mengine kwenye orange kule, blue, kijani, lakini kwenye swala la VIP kikweli mtoto haruhusiwi. Hiyo ni mipango ambayo imepangwa muda mrefu. Pengine sio kwetu tu Tanzania. Inawezekana kwa sababu sijafuatilia kwa wenzetu. Umeona bwana, lakini
Inakuwaje bosi analalamika bwana?
asijajua yeye kwa upande wake kwa sababu Babla alizuiliwa kwa tukio hilo hilo na akatoka mtoto akabaki. Mwisho wa siku akasusa akaondoka kabisa, mimi sitoangalia mpira kama nazuiliwa na mwanangu na maana angaliaje mpira. Lakini ni utaratibu ambao tumeujiwekea. Sasa kama tunataka tuvunje, tutakuwa tunataka mpira uende mbele au urudi nyuma. Kwa hiyo yeye kama analalamika aangalie kwamba TFF wamepanga jambo gani kupitia vile viwanja, kwa sababu sisi sio wamiliki wa ule uwanja. Ungekuwa uwanja wa Simba Sports Club tungeweza kuingia hata na familia yote pale VIP. Ni utaratibu wa uwanja wetu, ule sio wa kwetu. Na ndio maana tunapania tutaka uwanja wetu. Kwa hiyo Mo Dewji tunamuomba apambane kuleta wadhamini, tujenge uwanja wetu. Sawa, viwanja tunavyo vile vya mazoezi, lakini tujiandae kupata uwanja wetu. Hayo manyanyaso yataisha kwa sababu ule uwanja sio wa kwetu, ule wa wote. Kwa hiyo tusilete malalamiko kwenye kiwanja cha wote. Kwa hiyo apambane, apate hasira kupitia umo, tupate uwanja wetu.
Bwana, tuzungumzie pia Chama leo kakosekana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Singida Fountain Gate.
Yeah.
Vipi? Simba bila Chama inakwenda?
Simba bila Chama inakwenda, lakini Chama nikwambie kitu kimoja. Chama ukizungumzia gari, maana yake ni engine. Anapokosekana zitafanya kazi zile injini ndogo ndogo za dharura kama unavyoona kwenye ndege, lakini mwisho wa siku Chama umuhimu wake ni mkubwa sana ndani ya Simba. Na leo ulionekana pamoja tuna timu kubwa msimu huu. Ndio maana hatutaki kutegemea Chama kama Chama, tuna watu wengi na mwenyewe umeona anatoka Kanouté, anaingia Ngoma, unapigwa mpira ule ule. Kwa hiyo Simba imekamilika. Yaani Simba imekamilika kuelekea msimu ujao bila ubishi.
Bwana, kwa kikosi hiki Super League tutatoboa kweli?
Mimi nakuhakikishia hilo kombe kwanza ndo tunalitaka kuliko kombe la Champions League.
Kwamba nini?
Super League ndo tunaitaka kuliko Champions League kwa sababu Super League ina pesa nyingi sana. Champions League nadhani tuchukue labda mara 20 ndio ifikie thamani ya kombe la Super League.
Kama Singida hawa wamewatoa jasho kweli, Wydad Al Ahly mtawaweza?
Kwani hata Wydad tulichukua swali kaza hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku watu wakachukua pointi 3, tukaenda hatua inayofuata na wakachukua pointi 3, tukaenda kwenye matuta. Si ilikuwa hivyo?
Lakini kwa Simba hii tofautisha na ile ya msimu uliopita, kwa Simba hii ambayo umeiona leo itawezekana bwana?
Kwa nini siwezekane? Ndio maana watu wameshakula kadi za njano 10. Sasa mpaka watu wanakula kadi za njano 10 maana timu ni kubwa. Wao wenyewe unaona muda mwingi wana defense na kufanya lafu za ambaye hazina maana. Kwani walicheza mpira gani zaidi ya kucheza lafu mwanzo mwisho? Wamepaki basi kutuogopa. Wangefunguka wangekula 10. Sababu sisi msimu huu tunaangalia tunacheza na nani. Atakayekuja vibaya ataondoka na mkapo wa magoli. Nimekwambia kuna timu itatia mpira kwa pani kabla ya kipindi cha pili kuanza.
Mimi nimekuahidi hilo. Na ikiwezekana pengine Jumapili inawezekana mtu akatia mpira kwa pani.
Jumapili kwenye dabi ya Kariakoo.
Saizi tunamwambia akalale kaburini, akalale jalalani, kifo kiko pale pale. Sawa, hapo walipo saizi na waahidi kokote walipo. Wawe wao, shangazi zao, babu zao, wajomba zao, wakalale makaburini mapema. Wasu wako kwa ajili ya kamati ya ufundi na kutegemea hata watoto tukikutana nao kwa Mkapa, wanapitia mlango na kwa amblesi kule, geti kuu wanalikwepa wanaenda kuingilia kule. Sasa tunawaahidi wakalale kaburini mapema. Simba hii haishikiki, haikamatiki, haizuiliki. Tunapiga kila kona. Ya kila kona.
Mnandi nitakutafuta baada
Ukae uchochoroni, ukae barazani, ukae ukumbini, sisi tunapiga tu. Sisi tunapiga tu. Na ndio nakuahidi, walipambana kuwasaidia hawa ndugu zao ili wavuke, lakini mwisho wa siku wameshindikana. Wameshindikana.
pambana kwa pambania nani? Singida.
Singida si ndugu zao, wanapocheza nao wanachezaga mpira huu kama Azamu, unapanga kipa under 20, magolikipa hapo bora umeweka bench. Sababu unafanya moja ya mtu mgeni wakati wazao wapo unashindwa kuwaweka. Lengo lao ili fulani avuke. Sasa wamempeleka pabaya. Wamempeleka choo ambaye sio cha kwake. Atakiona cha moto Jumapili.
Lakini uliona mchezo wa jana.
Jana nimeuona, sina kuzungumzia, kulikuwa kuna mpira jana, kulikuwa ushubada tu. Uwanja mzuri, pasi hazipigwi, wanapiga minazi. Sasa minazi pale umeambiwa ule uwanja wa nini ule? Wa kucheza lede ule. Maana lede lazima mpira urushe juu. Sawa? Sasa ile sio lede, huu ni mpira wa miguu. Kwa wanauzalilisha, wasema uwanja mbovu, uwanja mbovu. Mbona leo pasi zilivyokuwa zinapigwa? Au ulikuwa uone? Kikubwa kubwa laza mpira imekosekana zaidi, lafu zilikuwa nyingi. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ndio maana nazungumza na mashabiki wa Simba kuelekea dabi ya Kariakoo.
Ya, nawaambia mashabiki wa Simba kokote walipo saizi, hata kama ulikuwa wewe hujawahi kusherekea, jiandae sherehe. Sherehe ambayo haijawahi kutokea toka Simba ianzishwe na Tikwa Gongo Wazi ianzishwe. Haijawahi kutokea. Tunafanya maajabu.
Tutegemee mapokezi makubwa ya Simba atachukua ngao ya jamii.
Ya, mapokezi yatakuwa ya hatari sana kwa sababu wale watu tukiwakosa sana. Nadhani Jumapili ni siku ya 7 kwenye wiki. Yaani itakuwa dada tumewapunguzia. Lakini goli 10 nilizokuambia wanaenda kupigwa. Kwa kile kitimu nilichokiona jana, Fuadi anaangua embe wakati goli lile pale mita 15 anaangua embe, kazi wanayo. Watapita kwa beki gani pale? Hivi Ngusha atapita wapi? Eti Fuadi wanamtegemea Mzinze. Mzinze hata ubaba wa shingo hujamtoka. Aifunge Simba. Mzinze yule, huyo Mayele na akashindwa kuifunga Simba kwenye ligi kuu. Atufunge Mzinze na kuahidi watapasuka pabaya sana. Watapasuka pabaya sana. Walichokitaka watakipata.
Tutegemee kukuona mkoani Tanga.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, mipango ikikaa sawa sawa, maana nishajipanga kwenye hilo, nitasafiri kuelekea Tanga.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.